Tukiendelea mtazamaji, ni kuwa shughuli za dharura uchukuzi wa angani zimepigwa jeki kufuatia mambo ama uzinduzi wa idara ya kitaifa ya huduma za angani inayoshirikisha taasisi mbalimbali za serikali. Kitengo hicho kilichozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta kinatarajiwa kushirikisha huduma mbalimbali za angani humo nchini. Kitengo hicho kina ndege 36 na maafisa 273.
Kitengo hicho kilicho katika Wizara ya Ulinzi kinawajumuisha maafisa kutoka Idara ya Anga ya Huduma ya Polisi, KWS, Kampuni ya Usambazaji Umeme nchini na Huduma ya Misitu.
This brings together a pool of air assets totaling 36 aircraft, helicopters and gyrocopters, which we have just seen, manned by 273 well-trained and motivated personnel.
Kinatarajiwa kuimarisha huduma za safari za anga humu nchini.
This reform initiative was necessitated by the compelling need to foster effectiveness in the management of the national aviation assets with a view to optimize on safety, efficiency, and improved availability of aircraft.
Rais Uhuru Kenyatta aliyekuwa akizindua kitengo hicho katika uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi alisema ujuzi kutoka kwa maafisa wa kijeshi na wa taasisi zingine za serikali ni wa umuhimu mkubwa kwa idara hiyo kwa sababu utaisaidia kuleta mapato mbali na kuhakikisha usalama katika safari za angani kote nchini na katika kanda hii.
The capabilities and wealth of experience within the National Airspace Department will not only benefit government, but by providing aircraft and equipment maintenance services to private sector air operators, the National Airspace Department will promote aviation safety and reliability across Kenya and the region, and with the added benefit of generating revenue to supplement public funding.
Kenyatta alisema kuimarishwa kwa usimamizi wa rasilimali za shughuli za angani ya nchi hii kunakusudiwa kukabiliana na changamoto za awali kama vile kutokarabatiwa vyema kwa vifaa vya safari za angani, hasa ndege, jambo ambalo limechangia mkasa ambayo imesababisha vifo vya Wakenya. Wakati huo huo, rais amezindua huduma ya kitaifa ya usalama wa mawasiliano ya simu itakayowezesha taasisi mbalimbali za serikali kubadilishana habari. Rais Kenyatta alisema mfumo bora utarahisisha ubadilishanaji habari kati ya taasisi mbalimbali za serikali katika viwango mbalimbali.
Work done by these agencies in carrying out their constitutional mandate of protecting us against both internal and external threats, and the security agencies have continuously protected Kenya's sovereignty and territorial integrity, our people, their rights, freedoms, property, peace, stability, and prosperity. And we continue to thank all of you for the great work that you continue to do.
Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.